Tajwa kwamba huenda ukaja kuweka shinikizo la juu. Vyanzo vimefichua kuwa utawala huo unapanga kuweka vikwazo vikali zaidi hasa kwa mauzo ya mafuta ya Iran ambayo hutumika kama chanzo muhimu cha mapato. Utawala huo wa rais mteule wa Marekani Donald Trump unajiandaa kurejesha mkakati wake wa shinikizo la juu dhidi ya Iran unaolenga udhibiti wa kiuchumi wa Teheran na uwezo wake wa kusaidia washirika na wanamgambo na maendeleo yake ya nyuklia. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Financial Times ambalo limeripoti siku ya Jumamosi likinukuu vyanzo vya karibu na timu ya mpito. Vyanzo hivi vimefichua kuwa utawala unapanga kuweka vikwazo vikali vya mafuta ya Iran ambayo hutumika kama chanzo muhimu cha mapato. Vikwazo vinavyotarajiwa vinaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa mauzo ya mafuta ya Iran ambayo kwa sasa yanazidi mapipa milioni 1.5 kwa siku kutoka chini ya mapipa 400,000 kwa siku mwaka wa 2020. Wataalamu wanapendekeza kwamba hatua hizi zingeathiri vibaya uchumi wa Iran. Bob McNally, mshauri wa masuala ya nishati na mshauri wa zamani wa rais wa Marekani, alionyesha kuwa kupunguza mauzo ya nje hadi sehemu ya viwango vya sasa kutaiacha Iran katika hali mbaya zaidi kiuchumi kuliko wakati wa muhula wa kwanza wa Donald Trump, Financial Times inaripoti. Mujibu wa ripoti hiyo, mkakati huo mpya unalenga kuirejesha Iran kwenye meza ya mazungumzo kwa ajili ya mapatano ya kina ya nyuklia. Kwa mujibu ya timu ya mpito ya Trump, mbinu hiyo inahusisha kulemaza rasilimali za kifedha za Iran ili kusukuma uongozi wake katika mazungumzo. Hata hivyo, wataalamu waliotajwa katika ripoti hiyo walionyesha mashaka wakibainisha kuwa Teheran huenda ikakubaliana na yale yanayotarajiwa kuwa masharti magumu ya Marekani. Gazeti la Financial Times liliangazia taarifa ya kampeni ya Trump kuhusu Iran mwezi Septemba ikisema lazima tufanye makubaliano kwa sababu matokeo yake hayawezekani. Hata hivyo, juu ya mashinikizo hayo ni kwamba maafisa wa Iran tayari wamekataa uwezekano wa kuanza tena mazungumzo kwa kulazimishwa. Katika taarifa iliyochapishwa katika ukurasa wa X zamani Twitter, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alionya kwamba kurudia sera za shinikizo la juu zaidi kungesababisha kushindwa kama ilivyokuwa wakati wa muhula wa kwanza wa Donald Trump. Iran imesema kwamba mataifa ya Magharibi hayawezi yakaweka vikwazo vikafanikiwa kwa nchi hiyo ya Iran. Hata hivyo, amesisitiza kuwa Teheran bado iko wazi kwa mazungumzo, lakini chini ya hali ya haki. Hata hivyo, kuna hatari za usalama zinazohusiana na kuzorota kwa uhusiano kati ya Marekani na Iran pia zimeshughulikiwa katika ripoti hiyo. Gazeti la Financial Times lilibainisha kuwa vitisho vinavyoendelea dhidi ya Trump na maafisa wa zamani wa Marekani kufuatia mauaji ya mwaka 2020 ya jenerali wa Iran Qasem Soleimani. Kwa kuongezea, iliangazia juhudi za kisheria za washauri wa Trump kama vile Mike Waltz kuweka vikwazo vya pili kwa vyombo vya Uchina vinavyonunua mafuta ya Iran. Hata hivyo, juu ya masuala ya vikwazo vya Iran, Iran inategemea sana washirika wa BRICS, lakini pia inaitegemea sana Urusi ambayo ni moja kati ya viongozi katika OPEC Plus. Lakini pia Iran ni miongoni mwa wanachama wa OPEC, lakini wakati huu Iran ni moja kati ya mataifa ambayo tayari yanaungwa mkono kwa kiasi kikubwa na Uchina, kadhalika na Saudi Arabia na mataifa mengi hasa katika BRICS. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Inatajwa kwamba utawala wa Donald Trump utaweka vikwazo vikali sana kwa nchi ya Iran, hasa katika nishati ya mafuta ambayo ndio tegemezi katika uchumi wake. Nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia The World News.